Walikuwa na mpango kwa sababu vikundi vyao wana vikundi ambavyo ni vikubwa sana, vipatao vya watu kama 20, vikundi kama vitatu vinne hivi, na walikuwa na mpango wa kuja kufanya uvamizi kuteka maeneo haya tarehe 12 majira ya usiku, na ile eneo hili hapa ndio walikuwa waje wakutane na hao majambazi wenzao. Kutokana na intelligence zetu tulijipanga vizuri, na ilipofika majira ya saa 3 tulikuja maeneo haya kufuatilia na kuangalia kama kuweza kuwapata hao watu. Kwa bahati nzuri tulipofika maeneo haya askari wetu wa anti-robbery lakini pia na askari wetu wengine wa task force walipofika hapa walirushiwa ili bomu la kutupa kwa mkono. Ili bomu la kutupa kwa mkono lilirushwa, lakini bahati nzuri halikufyatuka. Walirushiwa bomu moja la kutupa kwa mkono, lakini bahati nzuri halikufyatuka, lakini pia wakaanza kushambulia kwa risasi. Lakini askari wetu kwa umahiri wa hali ya juu na wao wakajibu mapigo hayo. Kama ambavyo mnaona maeneo haya hapa, tunaona kuna damu. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa ni makali, yalikuwa ni makali sana, kwa sababu ilikuwa ni usiku, hatukuweza kujua ni idadi gani kamili ya watu ambao walikuwa wamefariki. Lakini bahati nzuri askari wetu hawakuweza kujeruhiwa kutokana na umahiri ambao wanao katika utendaji kazi na uzoefu ambao wanao. Katika mashambulizi hayo tulifanikiwa kuwaua majambazi 12. Katika tukio hili majambazi 12 walifariki, na bunduki hizi ndio ambazo walikuwa wanazo. Walikuwa wanazo kwa ajili ya kutaka kutekeleza azma yao ya kuvamia barabarani. Kuna hii hapa AK47, kuna nyingine hii, lakini kama haitoshi tulipata magazine 6. Na magazine hizi 6 ambazo zilikuwa ni pamoja na hizi bunduki. Lakini kama haitoshi tumepata pia risasi ambazo zilikuwa ndani ya hizi magazine, risasi karibu risasi 107 kama ambavyo zinavyoonekana hapa. Risasi 107. Hizi risasi ni 107 ambazo zilikuwa ziko kwenye hizi magazine. Lakini pia tumefanikiwa kupata magazine moja ya pistol, lakini pia ikiwa na risasi moja zile na mapanga. Naona haya mapanga sha. Likiingia kichwani hili, yani wewe lazima uondoke. Ukimpa nafasi ikiingia kwenye mwili wako lazima upate madhara makubwa kama sio kufa. Sasa mtu wa namna hii kabla hajakudhuru inatakiwa yani wewe umdhuru, umpeleke kule ambako alikuwa anataka akupeleke wewe kwanza. Kwa hiyo inabidi yeye ndiye atangulie kwanza kabla wewe hujatangulia.
Mkuu, swali la ziada, kuna uwezekano wakawa ni zaidi ya hao 12 ambao tayari mmeshawaua?
Inawezekana, uwezekano huo upo kwa sababu alikuwa ni majira ya usiku na walikuwa ni watu wengi, lakini maiti ambao tumefanikiwa tumezipata, zingine zilikuwa kule barabarani kama ambavyo umeona pale barabarani, wengine walikuwa wanakimbia, lakini tumewatandika, hatujawapa nafasi. Lakini nitoe tu labda kama kuna watu wataonekana wanaenda kupata tiba maeneo mbalimbali na hawajapita kituo cha polisi na inaonekana wana mashaka mashaka, basi watupe taarifa. Inawezekana wakawa ni mojawapo hao ambao tulikuwa tumepambana nao na tumewajeruhi. Kwa hiyo uwezekano huo ni mkubwa sana kwamba kuna wengine ambao wamekimbia, lakini wamekimbia na majeraha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wakimwona mtu ambaye ana jeraha na haeleweki, basi atupe taarifa ili tuweze kumkamata na tuweze kumfanyia mahojiano ya kina ili aweze kutuonyesha na watu hao wengine ambao wanashirikiana nao. Kwa hiyo pia nitoe onyo kwa Watanzania wengine ambao wanawakaribisha hao wageni, wanawakaribisha hao wahalifu kuja kuwasumbua Watanzania wenzao, na watu wawashughulikia kama ambavyo tumewashughulikia, kwa sababu mhalifu ni mhalifu tu, sio Mtanzania wala sio ya nchi nyingine. Mhalifu ni mhalifu na anastahili kupata adhabu kali kama ambavyo watu wengine wote wanapata, bila kujali Utanzania wake, bila kujali na ugeni wake. Ili mradi ni mwizi, ni jambazi, anastahili kupata adhabu kali.